Ni tarehe 16 ya mwezi wa 5. Na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 22 hadi ya 34. Ni habari ambayo inazungumza maisha ya ndugu yetu Paulo, mtume wa Yesu, ambaye alifungwa gerezani. Na alifungwa gerezani akiwa Filipi kwa sababu alimhubiri Kristo. Kitendo cha kutenda mema kwa watu na kumhubiri Kristo kiliwapelekea chuki kwa baadhi ya watu hadi wakamkamata wakamweka gerezani, na katika ile gereza wakamweka katika gereza la ndani kabisa ambako hawezi kutoka. Paulo na Sila wakiwa gerezani, ilikuwa ni nafasi kwao nzuri sana ya kuweza kumwimbia Mwenyezi Mungu na kumtukuza katikati ya minyororo na giza nene ambalo walikuwa wamefungwa. Ambacho kiliwapelekea wao wakaweza kumwimbia Mwenyezi Mungu kilikuwa ni hiki kwamba mwanadamu aweza kukuondolea vitu vyote ambavyo uko navyo, akakunyang'anya cheo, mali, akakuibia, akakutapeli, akakuondolea uhuru wako, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho mwanadamu hawezi kukuondolea kwako, na hicho ni uwepo wa Mungu ndani ya moyo wako. Na hicho ndio ambacho Paulo na Sila walikuwa wamebaki nacho. Wakaamua kukishikilia hicho, kumwimbia Mungu wakiwa gerezani. Hawakufungwa na gereza, hawakufungwa na watu waliokuwa wanatazama, wao wakapata nafasi ya kuweza kumwimbia Mwenyezi Mungu. Katika maisha unaweza ukafika ukafanyiwa mambo ambayo ni mabaya, na hili ndilo ambalo tunalojifunza. Na baadhi ya watu wakakuondolea uhuru wako, wakakufunga, wakakutendea mambo mabaya. Zaidi ya kukuondolea vyote ambavyo wanaweza kukufanyia, lakini utambue kuna kitu kimoja tu ambacho hawezi kukuondolea wewe, ni uwepo wa Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Na kama Paulo alivyokifanya, wakaanza kumsifu Mwenyezi Mungu hadi katika vifungo vya gereza. Mungu ambaye alikuwa ndani ya mioyo ya kina Paulo akajibu. Akajibu namna gani? Aliwafungua, milango ya gereza ikafunguka. Na ilivyofunguka, amesema kwamba yule aliyekuwa ni mtesi wao, aliyekuwa amewafunga, yule askari akataka na yeye kujiua kwa sababu alijua wafungwa wote wametoroka. Katikati ya picha kama hiyo ya yule mlinzi wa gereza anataka kuweza kujiua, Paulo aliamua kufanya jambo jema kwa yule mlinzi. Akamwambia, usijiue, sisi bado tuko humu ndani, hakuna aliyetoroka. Na baadaye anakwenda kumhubiria habari njema, na baadaye anakwenda kumbatiza. Fundisho: unaweza kawa umefanyia mabaya na baadhi ya watu, alafu Mungu kweli akajibu maombi akakuweka huru, na baadaye ukaanza kusali kwa ajili ya kulipiza mabaya kwa wale watu waliokuwa wamekutendea mabaya. Paulo anatufundisha jambo tofauti kabisa kwamba Mkristo anapaswa kuweza kuwa na moyo mweupe mzuri, sio kulipa mabaya, kuwatendea mema wale waliokuumiza. Na kwa kitendo cha Paulo kumtendea mema yule ambaye alikuwa ni askari, ilipelekea yule askari amkaribishe nyumbani kwake na nyumba yao yote ikabatizwa, naye akawa ni Mkristo. Kuwatendea mema maadui zetu itawapelekea kubadilika mioyo yao na kuweza kuwa wema katika safari ya maisha yao. Maisha ya Paulo yatupatie nguvu katika mambo haya mawili. Ya kwanza, katika mazingira yote yale magumu, Mungu yupo pamoja na wewe. Umsifu katika mazingira magumu, atatenda, atajibu kama alivyojibu kwa Paulo. Ya pili, kwa wale mabaya waliotutendea mabaya, waliokutendea mabaya, endelea kutenda mema, usilipize mabaya. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.